Okay, sehemu ya pili inaanzia hapa tulipoishia. Bidada Matoya Obey baada ya kuwa ametoka shuleni anafika nyumbani anamwita mama yake, lakini mama yake kumbuka alikuwa ameshapigwa na mume wake. Sasa Salome alipitiza moja kwa moja chumbani anamkuta mama yake amelala. Anashangaa, ilibidi ahangaike kwa ajili kutafuta simu aweze kumpigia baba yake au mtu yeyote ambaye anaweza kuja kumsaidia. Upande wa pili tunaona Pastor Ken yuko na muumini wake anamwambia vipi, unaendeleaje? Lakini muumini wake naye anamwambia kwamba mume wangu ananitesa, ananipiga. Akasema hebu tuombee kidogo familia yako. Akawa amepiga maombi. Sasa bidada ambaye Obey anapiga simu, babake apokee simu. Alichokifanya kumpigia Margaret, na Margaret akawa amefika nyumbani wakamchukua mama yake wakawa wamempeleka moja kwa moja hospitalini. Sasa time kidogo kwa imepita, tunaona Margaret yuko nyumbani pamoja na Salome pamoja na mtoto ambaye aitwa Obey. Mama yake ameshapata matibabu na endelea vizuri, lakini anamwambia wewe endelea tu kupretend, oh mume wangu ananipenda, utakuja kukutana na kitu kibaya. Sasa upande wa pili huku Pastor Ken amerudi nyumbani, anaita mke wake ambaye ni Salome, anaita Salome, naomba chakula, lakini anaona nyumba kabisa imepoa, kwa maana anahisi kwamba hamna mtu. Ilibidi asimame aweze kwenda kwa moja chumbani. Anafika chumbani hapa anakuta kama vile mbona kama vile nyumba imepoa namna hiyo. Anapita moja kwa moja hivi bafuni, anaona hamna mtu. Sasa akajua hapa kimenilamba. Sasa anatafuta, ibidi achukue simu aweze kumpigia simu mke wake aweze kujua labda kuna sehemu fulani ameweza kutoka. Anachukua simu anampigia simu namna hiyo, lakini simu huko wakati naita aliyekuwa karibu naye alikuwa bidada ambaye Margaret, akawa ameisikia. Alichokifanya simu hiyo ni kuichukua aweze kujua nani anapiga. Alipojua kwamba ni Pastor Ken, alichokifanya ni kuizima kabisa asiweze kupatikana, ili kuweza kumuonesha kwamba hata sisi tunaweza. Sasa Pastor Ken huko naye anashangaa, simu ilikuwa inaita, mbona saizi haiti? Kwa nini? Kwa mke wangu ameamua kuzima moja kwa moja simu yangu. Mbona tabia gani? Sasa time kidogo imepita, tuna bidada ambaye aitwa Obey anakuja kwa bidada Margaret kuja kumshukuru kwa sababu yeye bila yeye sijui mama yake angekuwaje. Akasema nashukuru sana. Akasema hapana, wewe usijali, yule ni rafiki yangu, hata wewe ni mtoto wa rafiki yangu, kwa hiyo nafanya hivi kwa sababu ni upendo, yule ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali, hata usijali, lakini na wewe nakuomba uwe mtoto mwema, sawa? Hebu nenda ukapumzike. Bidada Obey akawa amesimama kwa ajili ya kwenda kupumzika. Sasa wakati anaenda kupumzika anakutana na mama yake, na mama yake naye ilibidi akae na bidada Margaret anamwambia usisikiliza, wewe usiende kupretend unasema kwamba Pastor Ken anakupenda na kupenda, atakuja kufanya kitu kibaya, atakuja kupiga kabisa uumie zaidi ya hiki ambacho anakupigaga. Hebu jifikirie, amua, fanya maamuzi. Sasa wakamekubaliana kwamba kesho itapofika bidada Salome pamoja na Margaret wataondoka kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu. Sasa upande wa Pastor Ken huko anaomba, anasema ewe Mwenyezi Mungu, naomba nirudishie familia yangu, ujue mimi mke wangu nampenda. Sasa inafika nyakati za asubuhi, kama walivyokuwa wamekubaliana kwamba Margaret pamoja na mama yake Salome inabidi waende kuchukua vitu kule kwa nyumba ya Pastor Ken, then waweze kurudi moja kwa moja kuishi kwenye nyumba ya Margaret, kwa sababu wameshaona kwamba mchungaji Ken hana kitu chochote ambacho kubadilika, bali ni mateso. Sasa wanafika nyumbani kwenye nyumba ya Pastor Ken, wanafungua, unakuta nyumba imepoa. Anamuuliza vipi, mume wako saizi yupo kweli? Akasema hapana, saizi ameenda kwenye maombi. Akasema okay sawa, mimi ngoja nikae hapa, wewe panda haraka haraka, chukua vitu ambavyo vinakuhusu, afu then urudi tuweze kusepa zetu. Akasema okay sawa. Bidada ambaye Salome ndio anapanda. Sasa upande wa Pastor Ken naye huku anawaza kwamba mke wangu kabisa mume wako niache jamani, hivi mimi nitafanya nini? Mungu, kwani unaniadhibu namna hiyo? Sasa ghafla anasikia mlango unagonga, ilibidi achukue shuka ajifunike kama vile anaumwa kweli. Sasa Salome anaingia chumbani anakuta mume wake amelala. Akasema Mungu wangu vipi? Ilibidi mpenzi wangu, mume wangu vipi, naendaje? Akasema samahani, ninajisikia vibaya toka jana sijala, alafu mimi jana nimekupigia simu, simu zangu upokei. Hebu angalia nimekupigia zaidi mara 10 kabisa upokee simu. Sasa Salome anachukua simu aweze kuangalia. Sasa bidada Margaret baada ya kuona Salome amechelewa, ilibidi asimame kwenda kuangalia Salome kwa nini amechelewa. Anaingia moja kwa moja chumbani, anashangaa. Anasema vipi? Anasema sasa nisikilize. Mume wangu jana amenipigia simu zaidi ya mara 10, alafu simu yangu ulikuwa hujaniambia. Kwa nini umeamua kunitunzia siri namna hiyo? Akasema hapana, nilifanya hivyo kwa ajili ya usalama wako. Akasema usalama wangu? Yaani mahusiano yangu wewe unaingilia? Hebu toka nje. Kwa nini unanifanyia hivyo rafiki yangu? Akasema nisikilize, nimesema toka nje. Mwamba amechili anasikilizia hapa. Sasa Margaret anafungua mlango anamwambia toka nje, sitaki nikuone humu. Akasema okay sawa, naenda, lakini nimefanya kwa sababu yako. Mshikaji anasema nashukuru sana mke wangu, nilikuwa unanipenda sana. Akasema okay sawa. Sasa time kidogo ndio hivyo, Margaret amefika nyumbani anakutana na kakaka ambaye ana jina Alphonse, na bidada Mataobea anashuka anatoka nje anasema unafahamu huyu? Anasema huyu ni kaka yangu anaitwa Alphonse, amekuja kunitembelea kitambo sana. Akasema okay sawa, lakini mama yako tumemwacha kule. Tunaona bidada ambaye Salome kutokana na upendo ambao anao kwa mume wake ameshamwandalia chakula, anamletea mume wake aweze kula kwa sababu amesema jana usiku hajapata chakula. Sasa huku wakati za usiku sasa mwamba ambaye aitwa Pastor Ken anaomba chochote kitu kwa ajili ya kupata mkate walao, anamwambia mke wangu najua siku ngapi zimepita hizi sijapata chochote kitu, naomba hebu naomba. Asema Wewe hebu njoo, haina shida. Akawa amesamehewa, ndio hivyo. Sio alipata mkate wa roho, mimi naye hatujui. Sasa time kidogo kumepita, baada ya siku ile kwa imeisha, bidada wa Salome alichokifanya ni kuenda nyumbani kwa Margaret kwenda kumchukua mtoto ambaye aitwa Obey, lakini Obey anakataa, akasema sitaki kabisa, lakini ilibidi akubaliane kwa sababu wale ni wazazi wake, na mlango unagonga huku Pastor Ken anafungua, anaona familia yake, kwa maana mtoto pamoja na mke wake wamerejea. Alifurahi kweli kweli kwa sababu anawapenda, lakini ingawa anawafanyia vitu ambavyo ni mtimanyongo. Bidada hakupendezwa, alibidi asipe zake, akamshika mke wake ambaye Salome waweze kupanda huko waweze kuenjoy. Sasa upande wa pili huku tunaona Margaret pamoja na kaka yake. Kaka anamwambia, yani wakati jana hivi nilimkuta Salome anaweweseka, anaota ndoto wakati wa mchana. Kamuuliza vipi, shida ni nini? Akasema hapana, yani baba yangu anamtesa sana mama yangu, yani ni vitu ambavyo kidogo nilikuwa nyumbani vinanitesa. Akasema ah, pole sana, lakini usio na wazo na maneno, naona kabisa ile kabisa hawaishi vizuri, lakini ndio hivyo, hawezi kufanya kwa sababu wale wameshafunga ndoa na wanaishi pamoja, maisha inabidi yaendelee hivyo. Sasa Salome yuko anaongea na mtoto wake, lakini mtoto wake buku hapendezi kabisa, na mlango kwa umegongwa, ilibidi asimame kuja kufungua. Anafungua mlango namna hiyo, anakuta ni Efonse ambaye ni kaka yake na Margaret amekuja kumtembelea Salome pamoja na bidada ambaye Obey. Akamletea zawadi fulani hivi Obey. Akasema vipi, unaendeleaje? Uko salama kabisa? Sema ya, niko salama kabisa. Mambo mengine. Salome inaonekana anatabasamu, lakini mambo bwana mkuta katika familia hii, hey, yeye mwenyewe ndo anajua. Unajua kuna wanawake wanakutana na mambo mengi, lakini ghafla anafungua mlango, mume wake ambaye tu Pastor Ken akawa ameingia pale. Sasa ghafla anashangaa, anasema huyu nani? Huyu nani tena huyu? Sasa kabla hajaambiwa pale akamwambia huyu ni kakake na rafiki yangu ambaye aitwa Margaret, na jamaa kama ameambiwa kwamba huyu ni mume wangu. Jamaa anasimama pale kwa ajili ya kumsalimia, lakini Pastor Ken akawa hajapendezwa. Alichokifanya ni kupita pale, inaonekana kabisa sura hiyo inaonekana sio nzuri. Sasa Salome ilibidi amwambie hebu naomba uondoke kwa sababu naona mume wangu hayuko vizuri. Na mwamba ilibidi aondoke. Sasa Salome anawaza nafanyeje hapa? Sasa mwamba yuko zake chumbani huku hataki kuongea na Salome, anaingia hivyo, anafika pale, mume wangu vipi, mbona kama vile uko sawa? Hebu chakula tayari nimeshakuandalia, njoo. Sasa mwamba hataki kuongea, anachukua kabei kake anasepa, asema hey, hapa leo kazi ipo. Sasa mwamba yuko zake chini huko anaongea, Salome hivyo anachukua chakula aweze kumtengea mwamba. Mwamba yuko busy anasoma masuala ya Biblia kwa sababu yeye ni mchungaji. Anamuita mume wangu, mume wangu njoo njoo upate chakula. Mwamba akasema okay sawa. Haongei, alichokifanya ni kusimama pale akafunga kitabu kama vile anaenda kuchukua chakula. Alipofanya pale, cheka alichokifanya hivyo ni kumwaga chakula, inakurudisha cheki. Anamwaga chakula. Yeye ni mchungaji lakini mambo anayofanya ni ya kihovyo kabisa. Salome anashangaa, sema mambo gani ambayo ananifanyia? Na dada ambaye tuwaobea anakuja pale anashangaa. Sasa mwamba nyakati za usiku amepumzika zake na Salome anakuja pale anasema mume wangu vipi, mbona sikuelewi? Kwani kwa hiyo wewe umeshaona kwamba saa hizi tu unaita mpaka wanaume ndani, alafu nianze kukaa tu kimya. Sasa nyakati za asubuhi bidada kutoka Obey yuko zake ametoka kununua vitafunwa na mwamba ambaye aitwa Efosa akawa amemuona barabarani wakati anapita zake, akasema mambo vipi, hebu panda gari niweze kusogeza mbele. Ilibidi bidada Obea akubali kwa sababu ni rafiki yake na bidada Margaret. Bidada pale kwenye gari mwamba ambaye Efosa aweze kumsogeza mbele. Nyumbani mnaendeleaje? Akasema ah, tuko salama tu, amani ipo. Akasema ah, basi sawa kama amani ipo, lakini nilikuwa nimewakumbuka sana juzi nimekuja kutembea, lakini ndio hivyo hatujapata muda wa kupiga story. Akasema usijali bwana, maisha ndivyo alivyo hapa nakukumbusha. Sasa wakati wanaendelea hapo, unakutana na bidada ambaye anaitwa Salome anaenda zake kanisani na mwamba ambaye anaitwa Efosa ilibidi asimamishwe pale na mtu wa Obea akawa ametoka pale kwenye gari akawa amesalimiana, akasema nenda nyumbani, nimeshakuandalia chai afu then unywe afu then. Sasa mwamba Efosa akamwambia vipi, unaenda kanisani, hebu panda gari niweze kusogeza hata hapo mbele. Lakini mwamba Salome akasema we, mimi sitaki kupanda kwenye gari lako tena, nakuomba kitu kimoja, kaa mbali na binti yangu, sitaki kabisa uweze kuleta mazoea na binti yangu kwa sababu mume wangu ameshaanza kushuku vitu ambavyo sio vizuri. Naomba kabisa kama unahitaji kaa mbali na mtoto wangu, mimi na wewe tusifahamiane kirahisi hivyo. Sasa Salome kwa ameondoka zake na mwamba kwa amesipa zake. Time kidogo kwa amepita, Salome anapokea simu kutoka kwa Margaret, anamwambia rafiki yangu, kesho ni birthday yangu, naomba basi uweze kuja pamoja na Salome tuweze kusherehekea pamoja kwa sababu nimefanya katafrija fulani. Kwa hiyo nakuomba mwambie mume wako aweze kukupa ruhusa kwa sababu naamini saa hizi ndoa yako iko vizuri. Akasema okay sawa, usijali. Sasa Salome ilibidi afanye vile vile, anaingia ndani kwa ajili ya kuja kumwomba ruhusa mume wake ambaye ni Pastor Ken, anamwambia mume wangu samani, Salome amenipigia, Margaret amenipigia simu kwamba kesho na happy birthday, naomba niweze kwenda. Akasema okay sawa, utaenda. Salome akawa amefurahi akamkumbatia kwa maana amepewa ruhusa. Akasema okay sawa. Sasa time sasa baada ya kumepita nyakati za asubuhi jioni ile fulani hivi, sasa Salome anajiandaa namna hiyo kwenye kioo, mtoto amependeza kweli kweli, huku akiwa na imani kwamba anataka kwenda kule kwenye tafrija fulani ambayo Margaret ameandaa. Sasa unafika pale anashika mlango na mlango anafungua, sema mbona mlango umefunguliwa? Sema hapana. Na Obea anashika mlango kuta mlango umefunguliwa, sema nani sasa amefunga mlango jamani? Si baba ameshatupa ruhusa, si ndio hivyo? Ilibidi aweze kuangalia kwenda kutafuta funguo ambazo zinawekwa pale. Anafika pale Margaret anatafuta hivi funguo, haoni. Salome akajua hapa tayari tulipewa kitu ambacho sio kizuri.
Mwamba mchungaji aliwaambia mwende, lakini ndio hivyo milango ameroki yote, sijui mtaendaje. Hivi achukue simu ampigie simu bidada mama yake, atamwambia, "Oh, rafiki yangu samani, kuna mambo kidogo ameingiliana nao na mimi hatuwezi tukafika saa hizi." Lakini Obey anashangaa sema, "Wewe si baba alisema ndio, asema ndio ashatupa ruksa, lakini mambo gani ambayo anafanya hivi baba?" Sasa nyakati za jioni mwamba ndio hivyo anatoka zake kwenye mzunguko anakuja kwa zawadi fulani, anasema, "Ah, mke wangu nimekuletea zawadi hapa." Lakini Salome ameshachukia akasema, "Kwa ndo mwenye kufanya hivi. Yaani jana unanipa ruhusa afu then unaniambia eti nini na nini? Wewe mbona unafanya hivyo?" Sema kwa unapata sauti kwangu mimi. Yaani mimi nimekuletea zawadi afu hutaki kupokea zawadi. Akasema wewe nisikilize. Mbona nifanyaga hivyo? Wewe ni mwanamke, kumbuka umeolewa, hataki kutoka toka nje unaenda kwenye matafrija. Kwa hiyo mimi unanilinda kama mbwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo sitaki kufanya hivyo. Ghafla akamwambia kibao, akasema, "He? Unanipea kibao?" Sema ndivyo nataka hivyo. Mama kadondosha kwanza, akasema ngoja nikuonyeshe. Nataka kuvua mkanda uweze kumkata nao. Hey, Salome kakimbia namna hiyo. Mama kibila mkimbize. Anafika hapa kuta milango imefunga, jamaa kamshika kwanza akasema nakuua. Sasa kata amemshika pale bidada ambaye anaitwa Obea akamefika pale kaja kumshika mama yake, ghafla mama kwa amemsukuma chini na Salome kwa amedondoka chini. Sasa pale Salome nilikuwa amedondoka vibaya na ilibidi wamchukue moja kwa moja wampeleke hospitalini, lakini inaonekana daktari anatoka namna hiyo anamwambia nyinyi ndio wazazi wake, akasema okay sawa, lakini bidada ambaye anaitwa Obea ndo hivyo ameaga dunia. Ah, ghafla mpaka bidada ambaye Salome akawa amedondoka chini kwa sababu ni taarifa ambayo sio nzuri, na mchungaji ambaye Pastor Ken akaanza kujilaumu kwamba kwa nini nimeyafanya haya. Sasa time kidogo kumepita, ndio hivyo Salome yuko nyumbani anaonekana mnyonge, na rafiki yake anaitwa Margaret anafika hapa kwa ajili ya kuja kumwangalia wakiwa na mama anaitwa Alphonse, wanakuja kupata taarifa kwamba bidada ambaye anaitwa Obey ndio hivyo ameshaaga dunia kwa sababu alivyosukuma pale alidondoka vibaya, na ndio hivyo bidada ambaye aitwa Salome anabaki bila kuwa na mtoto baada ya kuoa mume wake ambaye aitwa Pastor Ken akawa amemsukuma vibaya na bidada ambaye Salome akawa hivyo wakati wanagombana. Na hapa ndipo tunaenda kuunga besera kwa maana ya sehemu ya mwisho. Bidada Salome alichokifanya ni kuwa amekubaliana na rafiki yake ambaye Margaret kwa ajili ya kukimbia hii nyumba hii, na bidada ambaye anaitwa Margaret akawa amekubali kwamba itakuchukua elfu deni twende tukaishi pamoja, na mwamba ambaye anaitwa Pastor Ken akawa amebaki bila mke. Sasa je, yapi ambayo amekuvutia katika mzigo huu? Pastor Ken yeye ni mchungaji, lakini mambo ambayo anafanya sio mazuri. Dondosha komenti yako ukiwa unamaanisha kwamba je, wachungaji wa namna hii wapo katika jamii zetu? Lakini pia kitu ambacho nakukumbusha, comment, like pamoja na kusubscribe. Na hapa ndipo tunagonga besera kwa maana ya mzigo ambao kwa jina la Art A Press, kwa maana ya malipo hapa hapa, malipo ambayo ameyapata baada ya mchungaji kuwa yeye ni mchungaji, lakini vitu ambavyo alifanya sio vizuri, amejikuta amepoteza mtoto wake ambaye alikuwa mtoto wa pekee na mtoto ambaye alikuwa anampenda. Bye bye na karibu tena. Mimi ni Brad King.